Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walemavu kwa asilimia tuko asilimia 15 duniani, yani population ya walemavu. Na katika walemavu wao sio wote ambao watakuwa wajiwezi. Kuna walemavu ambao wameathirika na vita, wameathirika na vitu mbalimbali, hivyo ndio na maana tumewaweka na wao wajikute haki hii tunaipata ili kuitangaza nchi yetu katika swala la utalii. Lakini nimeona sasa hivi Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Spika wa Bunge na Katibu wa Bunge wametusimamia kwa pamoja kuhakikisha hili zoezi linakwenda, na sasa hivi tunasema asante Mungu, awaendelee kuwalinda na aendelee kuona vilio vya watu wenye ulemavu. Nataka nikupe taarifa mkuu wa mkoa. Kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeweza kufanya mpira wa watu wenye ulemavu wameingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukaingia katika mtihani mpira wa CECAFA. Lakini vile vile serikali imewapeleka walemavu Angola kwenye michezo. Lakini leo tunaona walemavu tumeletwa kwenda kupanda mlima Kilimanjaro ili kuwaambia wenzetu waliokuwa nje kokote duniani kwa Tanzania with disability pamoja na tourism it's possible.
Tunalishukuru hasa uongozi wa Bunge, Mheshimiwa Spika Job Ndugai, Naibu Spika pamoja na Katibu wa Bunge, kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu kwa kweli yanashughulikiwa. Na hata kwa upande mzima wa rais wetu tumeona, sisi wote ni mashahidi kwamba hivi sasa katika nchi yetu kwa kweli serikali hii ya awamu ya tano imekuwa na jicho pana zaidi katika kuhakikisha kwamba uwakilishi wote unazingatiwa pasipo kujali watu wenye ulemavu na hata wengine. Ndio maana kwa mara ya kwanza tunaye naibu waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba baraza la mawaziri, lakini pia makatibu wakuu tunao, na mpaka hivi sasa tunaye balozi ambaye anatuwakilisha. Kwa hiyo hili ni jambo la busara sana kwa kweli, na tunampongeza rais wetu. Tupo Kilimanjaro kwa sababu sisi kama wabunge tunatimiza moja ya malengo ya mkataba wa Umoja wa Mataifa UNCRPD ambao unazungumzia haki za watu wenye ulemavu kwa ujumla, lakini mojawapo pia ni kuhusiana na haki za watu wenye ulemavu, kwamba kuhakikisha tunajumuishwa katika masuala mbalimbali. Na hili lililotufanya tuje hapa ni mojawapo kwamba watu wenye ulemavu pia kushirikishwa katika masuala ya utalii. Nchi za wenzetu wameanza, mfano Kenya, Uganda na nchi nyingine wanafanya hiyo. Kwa hiyo na sisi kama wabunge wenye mahitaji maalum katika bunge letu tumeona ni vyema sasa tuanze harakati hizo katika kutembelea vivutio vyetu. Kwanza tuwe mabalozi, tuweze kutangaza utalii wetu ipasavyo, lakini pia tuonyeshe kwamba kwa mfano katika mlima Kilimanjaro tumeshuhudia watu wenye ulemavu mbalimbali kutoka nchi nyingine ambao wanakuja kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa nini sisi? Tumeona huu ni mwanzo, tumeanza. Kwa hiyo tumekuja hapa, tutajumuika na walemavu wenzetu Kilimanjaro, lakini pia na walemavu wengine ambao wamepata bahati ya kujumuika nasi.
Jina langu Abeida Rashid Abdallah, mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu, ofisi ya makamu wa pili wa rais. Naenda mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, nasema yes, naenda kule kupanda mlima Kilimanjaro. Mbona watu wa celebrity baadhi yao mbona wameshindwa? Wanakutolea mfano kabisa, fulani kashindwa juzi, kafika sijui. Mimi naambia no, mimi nitaweza. Najua kwamba kuna changamoto nyingi watu wenye ulemavu tunakumbana nazo, lakini sisi ni kuonyesha kwamba utalii uwe inclusive, watu wote, yani ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika sekta mbalimbali, sio kupanda mlima Kilimanjaro tu peke yake, lakini hata hao wanaowekeza katika mahoteli, wanaowekeza katika sekta tofauti ambazo wakija watalii wavutiwe nao, kwa sababu mtalii atapanda mlima Kilimanjaro, lakini akitoka pale anaenda kulala wapi? Anaenda kuangalia maeneo gani? Kwa hiyo ina maana maeneo yote watu wenye ulemavu nao washirikishwe, wajumuishwe, kwa sababu tunataka ikifika miaka ijayo basi iwe jamii yetu ni jamii jumuishi. Tunachukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuthamini watu wenye ulemavu. Naomba taasisi zote zichukue nafasi yao kama TANAPA walivyowapa mkono wenzetu wabunge wenye ulemavu, basi na taasisi nyingine waone choyo kwamba baada ya kumaliza hapa twende maeneo mengine, hata kama sio sisi, lakini tuna wenzetu wenye ulemavu chungu zima wamekaa, lakini hawajui vivutio vya Tanzania au Tanzania kuna kitu gani kutokana na mazingira ambayo yana Wakabili.
Changamka sana, liko tayari, lina ari kubwa sana na nimefurahishwa sana pia na wasaidizi wenu wote jinsi walivyojipanga na kukaa. Mara nyingine tunaenda kwenye vikao lakini wasaidizi wetu huwaoni. Ni wa kwenu wameingia, ni sehemu ya ninyi, wanaelewa mnachokifanya, mtakachojadili, mnachokihitaji na mtakachofanya. Ninaamini leo mtaitumia kama siku ya maandalizi. Kupanda mlima ni kuzuri sana, ni kati ya maajabu ya dunia kwa kweli, na ni sahihi mlima wetu ukiitwa ni maajabu ya dunia. Lakini sehemu nzuri kabisa ya mlima ninavyoelewa mimi na kwa maoni yangu ni ile sehemu ya kwanza, yani kutoka chini mpaka Mandara, ndio maajabu yote yako pale. Kwingine kote kwa kweli ni mawe, miti miti, shrubs hizi wanaziita, lakini maajabu yako hapa. Kituo cha kwanza na ndio ngumu kupanda. Mimi niwatakie kila laheri, wahifadhi wetu watatuwakilisha, alafu watatuletea taarifa jinsi mambo yalivyokwenda. Mungu awabariki katika kila jambo. Asanteni sana.